Naona umeolewa alafu sikuoni tena nje ya ndoa. Nakuona kwenye ndoa alafu sikuoni nje ya ndoa. Eh? Hivi nakuona kwenye ndoa alafu sikuoni kwenye ndoa eh? Nakuona nje ya ndoa. That's it eh? Umeolewa?
Lazima.
Mmetengana. Jesus. Can I prophesy? That is why I'm saying I'm seeing you in a marriage, then I'm not seeing you in a marriage. Nakuona kwenye ndoa alafu sikuoni tena kwenye hiyo ndoa. Mmetengana. Jesus. Lakini I'm seeing kids, naona watoto. 1, 2, 3. Naona 1, 2, 3. Una watoto?
Watano.
Watano. Kwa nini naona watatu wawili siwaoni? Nikwambie sababu.
Ndio.
Can I prophesy?
Prophesy, mama.
Hawa watoto ni nao ni damu moja?
Wanne.
Ha?
Wanne baba mmoja.
Wanne baba yao mmoja. Halafu mmoja sio baba yao, baba yao tofauti.
Ndio.
Ndio maana naona watoto damu tofauti.
Ndio.
Lakini kwa nini nawaona watatu? Mimi naona watatu ambao ulikuwa umezaa na mume wako. Watatu wa kwanza. Ulizaa kwanza, ukazaa wa pili, ukazaa watatu. Amen. Huyu mmoja simuoni kwa sababu hakuwa mpango wa kuzaa kwenu. Kuna kipindi ulikuwa umekaa, yaani ni kama vile mimba yake iliingia kwa mshtuko, yaani ulishangaa tu umepata mimba.
Ndio.
Au ulikuwa umejipanga.
Prophesy, mama.
Can I prophesy?
Prophesy.
I'm seeing this in the realm of the spirit. God is telling me kwamba ameolewa, namuona kwenye ndoa alafu simuoni kwenye ndoa. Yuko kwenye ndoa alafu tena ametoka kwenye ndoa, namuona nje ya ndoa. Ameachika. Amen. But God is telling me, showing me 3 kids. Mmoja simuoni kwa baba ambaye alikuwa amemuoa, kwa sababu huyu mtoto ulikuwa hujapanga kumzaa, ilitokea tu bahati mbaya mimba iliingia na ulikuwa hujajiandaa. Na ulisema sababu mtoto amekuja wakati sijajiandaa. Hata baba yake alisema hamkuwa mmejipanga kwamba tunazaa, na ndio maana mtoto haonekani kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kama kitu hujakipokea vizuri hakiwezi kuonekana mbele za Mungu. Amen. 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 Na ndio maana naona wale watoto watatu, mmoja simuoni. Yuko hapa Dodoma.
Eh.
Naweza kumuona.
Anisalimiaje?
Eh?
Anisalimiaje?
Umeona tatizo.
Prophesy.
I'm telling you there is a problem. I want to see this kid. Amen. Namhitaji. Nahitaji nimsaidie. Ninaiona ile laana. Yanaona I'm seeing a curse kwa mtoto. Lakini laana hii haijatoka kwake tu. Imetokea kwenye familia ya baba yake. Kwa sababu kwenye familia ya baba yake watoto wengi wako hivyo. Yaani mtoto unakuta ana tabia ambazo hazieleweki. Wewe una watoto wa shemeji zako. Si ndio? Ni sawa. Can I prophesy?
Prophesy.
I'm seeing a curse, laana ambayo watoto wamerithi kutoka kwa baba yao.
Prophesy.
Yaani huyu mtoto amechukua ile laana kutoka kwa baba yake. Lakini imesababishwa sana na rejection spirit. Kwa sababu nyinyi hamkupanga kuzaa mtoto huyu, alikuja kama bahati mbaya. Sasa nyinyi kwa sababu hamkujua mfanyeje naye. Yaani hebu hivyo mtoto tufanyeje naye sasa kashakuja hivyo. Ndio tumseme Mungu asante. Tunakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto. Mmetengeneza uadui na mtoto, amekuwa adui namba moja. Mtoto wako nikwambia anaweza akakutolea maneno ya shombo. Naona anatoa maneno mabaya.
Ni kweli.
Anatukana. Yaani kama sio mama uliyemzaa.
Amina. Hivyo hivyo.
Jesus.
Prophesy, mama.
I need to see this child.
Yes.
Nahitaji nimuone huyu mtoto.
Amen.
I need to break the curse.
Thank you, Jesus.
Amen. I need to break it. Unless otherwise maisha yake yataishia pabaya. Kwa sababu naona, oh my God.
Prophesy, mama.
Jesus.
Prophesy.
I'm seeing a case.
Jesus.
I'm seeing a case. Naona kesi. Naona kesi.
Naona mahakamani, mahakamani anafungwa. Kama tuombi na kuvunja hii roho. I need to see this child. Uniletee huyu mtoto. Amen. Fanya uwezavyo uniletee mahali hapa. Anakaa wapi?
Amepanga hapo hapo mtaani ninapoishi.
Ama kwa mtaani kwako anakoishi.
Lakini mimi kwangu
Pelekea ujumbe. Wewe umsalimie wala yeye akusalimie wala muonani. Yeye na mambo yake na hamsini zake. Jesus. Ndio maana nimesema kuna muda anasema mpaka hivi huyu mtoto nimezaa mimi kweli? Hivi kwa nini Mungu umenipa mtoto kama huyu? Usimlaumu Mungu. Amen. Mungu alikupatia mtoto mzuri kabisa. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Shetani ni mkorofi. Ni ana destroy future za watu. Ni anaharibu maisha ya watu. Amen. Hallelujah. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu natuma utiisho kwa mtoto yule. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biblia imesema waheshimu baba na mama yako ili upate miaka mingi yenye heri duniani. Ninasihi yule mtoto kuanzia sasa, moyo mpya ukaumbike ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho chafu iliyoko ndani yake ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe mtoto ulikaa kwenye tumbo hili, ulikaa kwenye tumbo hili, ninakuita sasa, rudi kwenye tumbo hili, rudi kwenye tumbo hili kwa jina la Yesu, rudi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rudi kwenye mtu. Rudi sasa. Kwa jina la Yesu. Rudi. Kwa jina la Yesu.
Kila laana iliyoingia ndani yako, ndani ya tumbo la mama huyu, ninaing'oa leo, ninaiondoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nikakopa sasa. Toka sasa. Kwa jina la Yesu. Toka sasa. Toka sasa.
Toka hiyo laana, wewe laana toka, achia mtoto huyo, achia mtoto huyo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia mtoto. Achia mtoto.
Kwa maana alikaa kwenye tumbo hili, ninatakasa tumbo hili, ninatakasa tumbo hili, na nibariki tumbo hili, ninaondoa kila laana kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Ninageuza maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Ninabadilisha maisha yake.
In the name of Jesus.
Kila laana imwachilie, kila dhambi imwachilie, kila laana imwachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Kwa jina la Yesu.
Roho ya kuachika, achia.
Achia.
Fire, fire in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Fire. In the name of Jesus.
Roho ya uchungu achilia, roho ya maumivu achilia kwa jina la Yesu.
Achilia. Achilia. Kwa jina la Yesu.
Ninatamka awe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Yes.
Amen. Naona umepanga. Umepanga. Naona umepanga. Hizi vyumba viwili? Vyumba viwili.
Ndio.
Naona umepanga vyumba viwili. Can I prophesy?
Prophesy, mama.
Naona umepanga vyumba viwili. Lakini hauna uwezo wa kulipa hivi vyumba viwili.
Wanafunzi kwanza natafuta nyumba tangu juzi.
Wanavunja. Unatafuta nyumba tangu juzi. Naona anahangaika. Mahali pa kuishi. Mahali pa kuishi. Jesus. Naona anahangaika mahali pa kuishi. Naona anaishi kwenye nyumba yenye vyumba viwili. Amepanga mahali nyumba ya vyumba viwili. Halafu naona anahangaika mahali pa kuishi. Kwa sababu
Alikuwa anaongea njia nzima, anasema sina hela, nitaenda kuishi wapi? Hata hapo ulipoona anakaa bure.
Umeona? Naona anashindwa kulipa kodi ya nyumba, na vyumba viwili amepanga, anashindwa kulipa kodi ya nyumba. Alafu naona anawaza anaenda kuishi wapi? Nitaishi wapi?
Prophesy, mama.
My God.
Jesus.
Jesus. Mungu afanye kwa upya kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya. Leo Mungu anabadilisha historia yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Leo Mungu anageuza nia. Anageuza historia ya maisha. Pigwa sana.
Ndio.
Naona umepigwa sana. Yaani I'm telling you. Naona maumivu ya huyu dada. Hamna siku amefurahi. Miaka yote ameishi kuzaa watoto watano, lakini amenyanyasika vya kutosha. Ameumizwa sana, moyo wake umekuwa kulia wakati wote. Hakuna siku amepata furaha. Hakuna siku amepata faraja. Leo Mungu aguse moyo wako kwa jina la Yesu. Leo Mungu aponye moyo wako katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa historia ya maisha yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Nitazungumza nawe Mina, nitaongea nawe, utapata mahali pa kuishi, utapata biashara ya kufanya, Halafu maisha yako yatakuwa vizuri. Amen. Haleluya.